Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu 2021, niliwaita hapa nikatoa taarifa kuhusu kukamatwa kwa watu ambao wanajihusisha katika mtandao wa kusafirisha wahamiaji haramu, wa kusafirisha watu kwa njia haramu. Na katika hao, baada ya upelelezi kufanyika na uchambuzi mbalimbali wa kitaalamu, tunao sasa watuhumiwa watano ambao ndio watafikishwa mahakamani leo kwa makosa tofauti tofauti kulingana na ushiriki wao katika makosa hayo. Kosa la kwanza litawahusisha watu watatu. Kwanza atakuwepo Bwana Mohamed Morsi pamoja na mke wake ambaye ni raia wa Misri na mke wake akiwa ni raia wa Mauritius. Hawa wataunganishwa pamoja na raia wa Tanzania ambao kwa ujumla wao hawa watashtakiwa kwa kosa la kusafirisha binadamu kwa njia ya magendo kwa mujibu wa kifungu namba 20 na namba 46 Cap 54 sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka huo. Lakini pia kama mtakumbuka mwanzo nilieleza kwamba kuna hospitali ambayo ilikuwa inatumika kuwapima wale watu afya zao kabla ya kuwasafirisha. Katika hospitali hiyo tumeweza kukamata pia pale Mganda, raia mmoja wa Uganda. Huyu pamoja na mwajiri wake watashtakiwa kwa kosa la kufanya kazi nchini kinyume cha sheria, ambayo hili ni kosa chini ya kanuni za ajira kwa wageni za mwaka 2015, kanuni ya 9 kifungu kidogo cha kwanza A na kanuni ya 9 hiyo hiyo kifungu kidogo cha pili A. Baada ya kumaliza sasa kutoa hayo maelezo, napenda sasa nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania wote na raia wengine wa kigeni ambao mtakuwa mko hapa nchini kwamba iwe ni marufuku kwa mtu yoyote kujihusisha katika masuala ya namna hii. Utakapokutwa ukihusika katika masuala haya, na hasa wale ambao wanakuwa wameshikilia pasipoti za watu wengine ambazo haziwahusu kwa malengo ya aina inayofanana na hii, hatutasita kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kwanza ifahamike kwamba passport pamoja na kwamba inaandikwa, inapewa mtu, lakini bado ni mali ya serikali, na serikali inaweza ikaichukua wakati wowote pasipoti hiyo itakapoonekana kwamba inatumika kwa malengo ambayo ni tofauti na yaliyokuwa yamekusudiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.